Jina yangu naitwa mwinjilisti wa kimataifa Alphonce Temba. Ninapenda siku ya leo kuongea tarehe ya leo tarehe 13 mwezi wa 6 2021. Napenda kuongea na waziri wa mambo ya ndani Mheshimiwa Simbachawene. Popote ulipo, kama utapata taarifa zangu au kusikia video hii clip, naomba ufanyie kazi. Mungu amenionyesha usiku wa leo kuhusiana na taifa la Tanzania. Na kitu nilichokiona sasa hivi ni kwamba roho ya ujambazi wa kutumia silaha imesimama kwa kiwango kikubwa sana, na itakuwa na nguvu kubwa sana ya kuoperate. Kwa maana nyingine, kutatawaliwa na swala la ujambazi na mauaji katika jamii yetu ya Kitanzania. Hivyo nimeona nitoe taarifa hii kwako kupitia vyombo vya habari, kwa sababu ni vigumu mimi kukukuta na kuongea na wewe. Inawezekana ikanichukua muda nisipate nafasi mzuri wa kuweza kushare na wewe kutokana na majukumu ulionayo. Kwa hiyo Mungu amenionyesha katika ulimwengu wa roho maono makuu ambaye akinionyesha juu ya taifa hili, ili muweze kama serikali kupambana na hili swala. Na kwa kuwa watu wanaomba na sisi tumefunuliwa na Mungu, basi mwisho wa siku itashindikana hii kazi ya shetani ambayo imejinua kwa kiwango kikubwa sana. Kwa hiyo roho ya ujambazi imenyanyuka sana, na silaha ziko holela sana, na nyingine zinapatikana kwa njia ambazo wanajua majambazi wanavyozipata. Kwa hiyo ningependa kusema kwamba moja ya jambo la kwanza la kufanya ni kufanya kampeni ya kusalimisha silaha. Kampeni, serikali itangaze kama ni mwezi mmoja, miezi miwili, kila mtu aliye na silaha haramu aisalimishe kwenye kituo cha polisi, aisalimishe kwenye ofisi za serikali, na ikiwezekana wekeni bashishi kwa wananchi ambao wanajua nani ana silaha. Ukisema hata kama mtu atapata dola 10, dola 100 kwa ajili ya hiyo ni 250,000, labda 300,000, 500,000. Mtu yeyote atakayeweza kufanikisha serikali ikakamata silaha, kwa sababu kama kutakuwa na operation yoyote ya kipolisi ya kukamata wezi, elewa wezi ni wengi. Wezi ni spirit, sio mtu mmoja. Ukimkamata ndo wizi unatulia. Unamkamata mwizi, lakini silaha haikamatwi. Silaha anakuwa naye mwingine, silaha zinafichwa, wanakodishiwa watu, etc etc. Itakuwa bado ili swala halijaisha. Toeni dao kama serikali kwa ajili ya kulinda wananchi. Serikali ya Kongo ilifanya cooperation ya kurejesha silaha, walitoa dau, walitoa dau kama walitoa dau. Hata nakumbuka kipindi cha nyuma cha Augustine Lyatonga Mrema akiwa waziri wa mambo ya ndani, alitoa dau tena, wengine akawapa mpaka mitaji ya kufanya biashara za mitumba. Majambazi wakasalimisha silaha, nyingine zikatupwa makaburini, nyingine zikakutwa barabarani, na watu wengine wakawataja watu wenye silaha. Kitu kinachotakiwa kufanyika sasa hivi ili kuenenda na sawa na operation jeshi la polisi linalofanya la kukomesha wezi, lazima silaha zikamatwe. Na njia pekee ya kukamata silaha ni kutengeneza kama sub ajira. Kutengeneza sub ajira ni kuambia wananchi wenye information ya kuweza kufanikisha silaha watoe taarifa hizo kwa siri na watalipwa kwa siri kiasi kadhaa cha fedha. Wekeni serikali ifanye hivyo, kwa sababu ile bunduki moja inaweza kaua watu wengi, ikadhuru watu wengi. Ile bunduki moja inaweza ikatoa maisha ya watu wengi. Na hivi karibuni nilitabiri kwa habari ya majanga yale Mungu alionionyesha. Mungu alionyesha kwamba kutakuwa na majanga mengi sana. Tunaona vile majanga yalivyotokea katika dunia. Tunaona kule Kongo volcano, tumeona tumempoteza nabii, tumeona nyumba mmoja mama na watoto wake wawili wa kike wamepigwa na mtu mmoja wakauliwa na mfanyakazi. Hivi vitu hivi sio vitu vya kawaida. Hii ni abnormal. Na watu wanaweza kusoma habari wakaanza kulaumu kwamba huyu kijana, huyu mfanyakazi imekuwaje akawaua, huyu afungwe kabisa, afanye kabisa. Lakini kuna spirit ina operate ndani ya watu ambayo inakuwa ni abnormal, inayosababisha ya majanga. Sasa kama sisi ambao tumepewa neema na Mungu hatutasimama sehemu yetu kuvunja hii kazi ya hii spirit, yatatokea matukio mbalimbali. Tutawablame watu. Leo hii yule mtu anaweza kaa akashangaa, na yeye mwenyewe anashangaa kwa nini amefanya hivi. Kwa sababu kuna spirit. Elewa, kuua mtu zaidi ya mmoja, wawili, watatu, ile ni kimbari. Ni kimbari. Na ikiwa kimbari ni mauaji mabaya, si mauaji ya kawaida. Haya ni mauaji mabaya. Kwa hiyo kama nilivyoonyeshwa na Mwenyezi Mungu kupitia Roho Mtakatifu, Usiku wa leo ninaiomba serikali yangu ya Tanzania ambayo ni sikivu kupitia video hii, na ninasimama kwa sehemu yangu kama sehemu pia ya kusaidia jamii, kwa sababu nasaidia katika ulimwengu wa roho, katika kazi za kiroho na kazi za kimwili zinafanyika na serikali zaidi, operations za kimwili kupitia jeshi la polisi na pamoja na taasisi zote za kijeshi. Swala la kurudishwa kwa silaha ni swala ambalo linatakiwa lifanyike sasa hivi Tanzania, na silaha nyingi zitakuwa zimeingia nchini kutoka nchi jirani, sitaki kuzitaja, lakini swala hilo ni swala ambalo linatakiwa sasa kuwe na rokoo ya maalum kabisa ya kuwa na tension ya Watanzania wote. Tuhakikishe kabisa wale watu ambao wanatumia silaha tunaowajua, tunaishi nao, wale ambao wanaficha silaha tunaishi nao, tuwataje, lakini kuwepo na kifuta machozi, kuwepo na fedha kidogo ya kusaidia hao jamii wahamasike kuisaidia hii kampeni ili taifa letu liwe salama zaidi. Elewa, Tanzania ukiacha Botswana ni kati ya nchi zenye amani na utulivu mkubwa sana Afrika na duniani. Ni mapenzi ya Watanzania wote, ni mapenzi ya kila mtu kwamba amani hii na utulivu huu uendelee, pamoja na kwamba yako mambo mbalimbali ambayo tunayapitia kama taifa, lakini jambo la amani na utulivu lisiharibiwe. Na ndio maana leo natoa taarifa hii ili viongozi wangu ambao ninajua ni wasikivu, na Mheshimiwa Rais najua pia ni msikivu na ana moyo mzuri wa kulisaidia taifa, tuweze kuhakikisha vita hii ya kutokomesha ujambazi katika nchi hii inafanikiwa kwa sehemu kubwa. Silaha zote zinatakiwa zikamatwe ambazo ziko around, bastola zote, shotgun zote na silaha zote, magobole yote ambayo yanatumika ovyo ovyo kwa ajili ya ujambazi na mauaji yakamatwe, yarejeshwe kwenye serikali, tutakuwa salama. Mungu ibariki Tanzania. Asante.